E bwana, habari za wakati huu mwanafamilia wa D World of Entertainment, karibu tena katika chaneli yako pendwa ambayo tunakusogezea mambo mbalimbali ya kiburudani ambayo yanakuwa yanatokea ndani ya Tanzania, lakini bila kusahau nje ya Tanzania. Mambo mbalimbali yote yanayohusu burudani tunakuwa tunakusogezea katika chaneli hii. Sasa hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kufikiwa na taarifa zetu mbalimbali ambazo tunakusogezea zinazohusu burudani. Kwa hiyo hakikisha una subscribe. Ukisha subscribe tu na kuweka notification, basi unakuwa wa kwanza kufikiwa na jambo lolote lile ambalo linakuwa linatokea. Sisi tunakuwa wa kwanza kwa kusogezea. Lakini usisahau ku like, ku comment na ku share kuhusiana na video zetu ambazo tunakuwa tunakusogezea. Sasa siku ya jana tarehe 28 Februari ya 2025 kulikuwa kuna fainali ya BSS ambapo tunaweza tukasema mgeni rasmi alikuwa ni Diamond Platnumz. Na ukumbuke bwana, hizi siku mbili tatu siku nne hizi Diamond Platnumz amekuwa na mfululizo wa matukio mbalimbali. Yaani ni mtu ambaye anajitahidi sana, mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii sana. Kama tunakumbuka ile majuzi tarehe 26 kulikuwa kuna tuzo za Trace Award Zanzibar, alikwenda Diamond Platnumz. Jana kulikuwa kuna ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan kule Tanga, Diamond Platnumz akaenda. Jana usiku huo huo tena akarudi tena huku kuweza kuhudhuria hii fainali ya BSS. Sasa unaona jinsi gani mtu ambavyo anachakalika, ambavyo anafanya kazi kwa ukubwa. Sawa sawa. Basi ndio Diamond Platnumz aliweza kuhudhuria fainali ya BSS msimu wa 15 uliofanyika jana usiku tarehe 28 Februari ya 2025. Lakini alipofika tu pale alikuwa amefika na D Voice ambaye ni msanii wake, wakaingia mle ndani. Basi shangwe ilikuwa kubwa sana, kwa waandishi wa habari walikuwepo, mashabiki walikuwepo. Kwa kitendo cha kumuona tu Diamond Platnumz wakawa very so excited. Sasa kitu ambacho ninakusogezea kwa siku ya leo ni kwamba Diamond Platnumz ameahidi kuwasaini wasanii wawili kutokea katika shindano lile la BSS, na hao wasanii wawili watakuwa ni moja ya part ya familia ya WCB. Aliweza kuongea maneno hayo mbele ya Madam Rita ambaye ndiye mkuu kabisa wa BSS. Sasa nakuacha hapa utazame hii video then udondoshe comment yako hapo chini kwamba kitu ambacho alichokifanya Diamond wewe kwa upande wako umejisikiaje au umekionaje. Lakini pia usisahau kusubscribe ili uweze kupata mfululizo wote wa hichi kitu ambacho amekiongea Diamond. Leo amekiahidi, siku atakayotekeleza basi nitakuwepo hapa kukusogezea hiyo habari.
Vitu kama hivi, lakini umekuwa na consistency kuanzia sasa toka 2006 mpaka sasa miaka 15 sasa hivi. Na najua katika jambo lote haliwezi kuwa siku zote tu lina raha, lina shida na raha, lakini umesimama kuhakikisha kwamba unapigania maisha ya vijana kutoka mtaani, na kiukweli umenyanyua vijana wengi sana. Yes. Na mimi kama kijana mwenzao mwanamuziki natambua haso za kuhangaika katika muziki kutoka. Kwa hiyo mtu anapopata platform kama hii, yani unafanya kitu kikubwa sana, Mwenyezi Mungu atakulipa. Lakini kingine ni kushukuru kwa kunipa nafasi ya kuwa kama mgeni mwalikwa Christophono, si kwa Kiswahili anaitwa mgeni maalum, sijui mgeni rasmi. Ni heshima kubwa kwa sababu sio mara nyingi tunapata nafasi hizo. Hii ni moja ya kuonesha kwamba nawapa value wanamuziki, sio tu kupitia Star Search, lakini kunialika mimi kuwa kama mgeni pale maalum, manake amenipa hadhi, amenipa nafasi na kushukuru sana baba. Lakini kingine nawashukuru sana majaji. Majaji miongoni mwa vitu ambavyo mvifahamu, wale majaji waliokuwa pale mimi nawaheshimu sana. Na niwaambie ukweli kabisa, Mungu wangu shahidi, kila mawazo yao wanayatoa mimi huwaga najitahidi sana kuwafanya. Yaani najifunza vitu vingi sana kupitia mambo yao wakiyasema, wakifanya interviews, wakizungumza hapa kwenye vipindi. Kakaangu Master J, Salama J pale, Zombie. Yaani pengine wao hawajui, lakini mimi ni watu ambao najifunza sana muziki wangu, career yangu kupitia maneno yao wao na maelekezo ambayo wanayatoa kuyafundisha kuhusiana, wakizungumza tu wakichambua kuhusiana na sanaa, lazima nitake note. Mwambia Zombie, unajua Master J anaongea hichi kitu usikipuuze, unajua kina mantiki. Yani kiukweli kabisa na mimi kiukweli Master J nakushukuru.
Na Zombie anajua mimi nachukuliaga yani positive kabisa, kwa sababu lazima napenda mtu ambaye anaongea kitu cha uhaki. Either ni kichungu au kitamu, lakini kiwaki ndicho kitachotusaidia. Na Jay umekuwa unasema vitu vya uhaki, hata vingine ni vichungu kwetu kumeza, lakini ni uhaki. Na nikuambia ukweli, mimi najitahidi sana kuvifanyia kazi kwa uwezo wangu na nzima. Kingine niwashukuru sana watu ambao wameendelea kusupport Bongo Star Search. Support yenu mnayoitoa sio tu kwa Madam Rita, lakini kwa vijana wa Kiafrika, vijana wa Kitanzania, mnakomboa maisha ya watu. Tunashukuru sana, muendelee kuisupport Bongo Star Search. Tushukuru pia Star Times. Kwa kweli sio jambo dogo, na muendelee kuisupport Bongo Star Search na muweke budget mnaenda East Africa, muende Afrika nzima. Lakini niongee neno moja kwa washiriki ambao wameingia top 3 na hata wale ambao hawajabahatika wametoka. Nataka watambue kwamba wao kushiriki tu BSS ni washindi. Nakwambia ukweli moja, wakati mwaka mmoja, wakati mimi na haso, kuna mtu mmoja aliomba anisaidie kutoka kimziki, akanambia kama mwanamuziki kweli nikupeleke BSS, nikakimbia. Wallahi sidangani. Niliogopa mimi, hata kusogea hapa sikusogea, nilikuwa naogopa. Kwa hiyo wao wameweza kuwa na nguvu ya kusogea na kushindana, basi ni washindi na safari yao sio ndio imeisha, ndio inaanza hapo. Lakini katika mashindano yote lazima tukubali, lazima mmoja tumpe ushindi. Haimaanishi wengine watakuwa na sio wazuri, sio wakali. Wao ni washindi na safari yao imeanza. Na kwa kukazia tu madam, mimi leo hapa, madam, mimi hapa leo kuna vijana wawili nimewaona. Nimewaona na sio tu kuona, nimetamani kuwasaini. Na mtakapomaliza mchakato wenu, tawaomba mimi nipate wasaa nao, nizungumze nao, tukiridhiana basi tuwasaini Wasafi. Nisingependa nipoteze muda wenu, lakini kushukuru sana madam kwa nafasi hii. Lakini kingine pia ningependa kumpongeza rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutulindia amani, amani ambayo inatufanya leo tunafanya tamasha mpaka muda huu kwa uhuru kabisa. Wenzetu huko wengine wanapata matatizo, lakini sisi katutunzia amani na tunaomba aendelee kutuwekea nguvu katika vitu kama hivi, na serikali nayo, Dr. Mapana huko hapa, tunaomba tuiwezeshe BSS. Asante sana.